Yes bwana, mambo vipi? Bwana, taarifa kubwa zaidi, Mohamed Hussein to Dar es Salaam Young Africans. Mambo ni kama yanakwenda vizuri kabisa, makubaliano ni kama yanakwenda bora na zaidi kweli kweli. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu ni mtu wa maana kabisa kuichagua Beatus TV. Lakini nataka nikupe mchongo pesa kabisa, sehemu ya kuweka mpunga wako na kupata mpunga zaidi na zaidi ni Wasafi Bet, beti ya kijanja, beti ya mabingwa na mabingwa. Kama hujafanikiwa ile kudownload app ya Wasafi Bet, unaweza kaingia Play Store, inapatikana Play Store na App Store. Unaweza ukaichukua ukaidownload app hiyo na kujisajili na kuanza kuwekeza mpunga kuanzia shilingi 1000 na zaidi, ili uweze kuingia katika draw ya kushinda milioni 20 hasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu, ili uweze kuenjoy sikukuu vizuri kabisa bila mbambamba kweli kweli. Chaguo kubwa la mabingwa na mabingwa ni Wasafi Bet. Odds mchere, game mchere. Twende kwenye app ya Wasafi Bet. Lakini pia kama hujafanikiwa kusubscribe kwa channel yetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Kubwa zaidi, habari ya kwanza ni kwamba Kagera Sugar ipo katika hatua za mwisho kabisa kumchukua mshambuliaji wa Azam FC Adam Adam kwa mkopo. Ni kwamba Kagera Sugar kwa sasa ipo katika mikakati ya kuongeza nguvu katika kikosi chake kutokana na ripoti ya kocha Melis Medo iliyotoka hivi karibuni. Ni kwamba awali BeaTV iliripoti kwamba benchi la ufundi la timu hiyo linataka kumsajili mashine nne mpya dirisha dogo la usajili lililofunguliwa Jumapili iliyopita tarehe 15 mwezi wa 12. Katika ripoti hiyo ambayo BeaTV imepenyezwa ni kwamba mabosi wa juu wa Kagera Sugar, Medo anahitaji kipa wa maana kabisa atakayekuja kusaidiana na makipa wawili Ramadhani Chalamanda lakini pia Saidi Kipao. Ni kwamba mbali na Kipao pia ripoti hiyo ya Medo inahitaji beki mmoja wa kushoto na washambuliaji wawili wenye ubora na mkubwa kweli kweli, na wote watatua katika dirisha hili dogo la usajili. Adamu Adam kutoka Azam FC na kutua katika kikosi cha Kagera Sugar. Kagera Sugar ambao of course hawajaonekana na kuwa na kiwango kizuri na performance kweli kweli, hawajaanza na vizuri katika msimu huu 2024-25. Kwenye msimamo wa NBC Premier League mpaka hivi sasa wapo nafasi ya pili kutoka nyuma kabisa au kutoka mwisho. Ni kwamba taarifa nyingine ni kwamba Young Africans inazidi kuipasua kichwa Simba Sport Club baada ya kudaiwa kwamba katika mkono au katika mkono katika dili la beki wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Shabalala, ikidaiwa kwamba ameongeza dau zaidi la na lile lililowekwa mezani na mabosi wa Msimbazi Simba Sport Club. Na inaelezwa kwamba management ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior anayemaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu ni kwamba imeshakaa mezani na mabosi wa Simba Sport Club ili kutaka aongeze mkataba mpya, na ametaka apewe milioni 700 mkononi za ili aweze kusaini mkataba huo, huku Young Africans ikitajwa kutangaza dau zaidi, yani dau kubwa zaidi ya hilo ambalo mnyama Simba ameweza kuliweka. Habari za watu wa karibu wa beki huyo wa kimataifa wa Tanzania anayecheza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zinasema kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Shabalala ametaka kulipwa, wanataka kulipwa fedha hizo, lakini Young Africans imeongeza mzigo mkubwa zaidi, hivyo kuichanganya management ya Simba Sport Club, lakini pia na management ya mchezaji huyo wa zamani wa Azam FC na Kagera Sugar. Lakini pia mabosi wa Simba Sport Club wanapambana kumbakisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutokana na uwezo wake bora kabisa aliyokuwa akionyesha ambao amekuwa akiuonyesha pembeni akiitumikia zaidi ya miaka 10 kwenye kikosi cha mnyama Simba au akiwa na kikosi cha mnyama Simba. Lakini pia dau lililoongezwa na Young Africans imemvuruga hasa Ukizingatia kwa muda mrefu wanajangwani hao wamekuwa wakimpigania au wakipiga hesabu za kumnyakua bila mafanikio yoyote. Young Africans ambao kila msimu na msimu wamekuwa wakipambana kuhakikisha wananasa saini ya Mohamed Hussein, lakini mambo yanakuwa hayaendi vizuri, mambo yanakuwa hayaendi poa kweli kweli. Taarifa zaidi kutoka Young Africans zinasema licha ya kumpa ofa kubwa zaidi kweli kweli, wameshtuka na kujiuliza kipi kinamfanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior asichukue pesa hiyo, huku wakiwa na hofu huenda moyo wake bado upo Msimbazi au upo kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, kutokana na mambo huyo kudumu na kudumu kwenye miaka na miaka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, miaka 10 akiwa na kikosi cha mnyama Simba. Jambo hilo limekuja wakati Young Africans akikumbuka namna ilivyotaka kumchukua mshambuliaji Kibu Dennis Prosper katika dirisha kubwa la usajili, ila jamaa akawachomolea kabisa alipowekewa mzigo mkubwa na wa maana na mabosi hao wa Simba Sport Club. Jambo la kusubiri na kuona ni jambo la kusubiri dili hili la Faisal, I mean la Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutoka na Young Africans kuwekeza nguvu kubwa kuhakikisha wananasa saini yake kwenye dirisha hili dogo la usajili. Yani wameweka dau kubwa zaidi na lile la Simba Sport Club, ambapo Simba wameweka ambapo Mohamed Hussein aliwaambia uongozi wa Simba kwamba anataka milioni 700 ili aweze kusaini mkataba mpya, lakini Young Africans ameongeza dau kubwa zaidi ili mwamba huyo aweze kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mohamed Hussein ambaye mafanikio yake makubwa ameyapata akiwa na kikosi cha mnyama Simba Sport Club akitokea Azam FC, lakini pia amewahi kupita na Kagera Sugar ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League ya mkoani Kagera mjini Bukoba. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe unikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.